Assalamu alaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Bismillahi rahmani rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala ashrafil anbiyai wal mursalin sayyidina Muhammadin sayyidi sallallahu alayhi wasallam. Salatan tukhrijuni biha min dhulumatil wahmi wa tukrimuni binuril fahmi wa tulihu li ma ashkala ata ufhimu innaka ta'lam wa la na'lam wa anta allamul ghuyub. Nawaitu at-ta'alluma wa ta'lim wa tadhakkura wa tadhkir wa nafa wal intifa' wal ifadata wal istifada wa fawdha amri ila Allah inna Allaha basirun bil ibad. Allahumma natawassal bi barakati nabiyina Muhammadin sayyidi sallallahu alayhi wa sallam wa alihi wa sahbihi ajma'in, wa natawassal bi barakati maladhina wa shaykhina wa qudwatina al-allama al-Sheikh Muhammad bin Sheikh Ayub, nafa'ana Allahu bihima amin. Na tunaendelea na ilmu ya nahau, kitabu Sharhu Dahlani. Kurasa wangu mimi, nuskha yangu mimi ni ukurasa wa 13. Bismillahir Rahmanir Rahim. Babu al-maf'uli alladhi lam yusamma fa'iluhu. Huu ni mlango wa mafuli ambaye hakutajwa faili wake. Babu al-maf'uli alladhi, huu ni mlango wa mafuli ambaye lam yusamma fa'iluhu, hakutajwa faili wake. Wa yusamma, na anaitwa mafuli huyo naibul fa'il. Wa yusamma, na anaitwa mafuli huyo naibul fa'il. Tumeelewana? Wa huwa lismul marfu, taarifu yake nalo ni jina yenye kurufaishwa. Alladhi, ambalo lam yudhkaru mahu, hakutajwa pamoja naye fa'iluhu, faili wake. Wa huwa lismul marfu, nalo ni jina lenye kurufaishwa. Alladhi, ambalo lam yudhkaru mahu, hakutajwa pamoja naye fa'iluhu, faili wake. Yani anna almaf'ula alladhi lam yusamma fa'iluhu, anakusudia musanifu, yani anakusudia musanifu anna almaf'ula alladhi, kwamba mafuli ambaye lam yusamma fa'iluhu, hakutajwa faili wake. Almusamma aidha, mwenye kuitwa vile vile mafuli huyo naibul fa'il, anakusudia ni nini? Wal maf'ulu alladhi, yo ni mafuli ambaye yakumu makama au mukama fa'ilihi, anasimama mahala pa faili wake. Yakumu mukama fa'ilihi, anasimama mahala pa faili wake. Yakumu makama mukama makama, sawa. Fi jamii ahkamihi, katika hukumu zake zote. Fi jamii ahkamihi, katika hukumu zake zote. Baada hadhifi lfa'il, baada ya kumuondosha fa'il. Kwa nini? Ligharadhi min al-aghradi, kwa kusudio miongoni mwa makusudio, sio bure wanafanya hivyo kwa makusudio. Kakaulihi taala, kama kusema kwake Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, khalaqal insana dhaifa, khulikal insanu khulikal insanu dhaifa, ameumbwa mwanadamu hala kwa mnyonge. Al aslu khalaqallahu al-insan, khulikal insanu dhaifa, asili yake nini? Khalaqallahu al-insan, sawa. Birafi lafdhi aljalala, kwa kuirufaisha Allahu lafdhi aljalala, tamko la utukufu, ala alfailia, juu ya kwamba mtukufu huyo ndio fa'il. Wa nasbul insan, na kunasibisha insan ala almafulia, ndiyo asili ilivyokuwa. Lakini fahudhifa alfailu, akaondoshwa failu ambao ni lafdhul jalala, yo Allahu yote sawa, wa huwa lafdhul jalala lililmi bihi, ameondoshwa kwa nini? Kwa sababu ajulikanwa ni Mungu tu ndio aliyeumba. Fabaki alfilu muhtajan, ikabakia fili inahitajia ma ila ma, inahitajia kitu ambacho yusnadu ilaihi. Maelewa vizuri, hiyo fili itategemezwa kwenye kitu hicho, yusnadu ilaihi, itategemezwa kwenye huko. Faukima almaf'ulu bihi, pakasimamishwa mafulu bihi mukama alfa'il, mahala pa fa'il, mukama alfa'il, mahala pa fa'il, sawa. Fil isnadi ilaihi, katika huko kutegemezewa. Fautiya jamiu ahkami alfa'il, ikapewa hukumu zote za fa'il. Fautiya, ikapewa jamiu ahkami alfa'il, Hukumu zote za fa'il. Faswara almaf'ul marfu'a baada an kana mansuba, ikawa mafuli mwenye kurufaishwa baada ya kuwa ni mwenye kufanyaje? Kunasibishwa. Sasa ilivyokuwa hivyo, faltabasati suratuhu, ikatatiza sura yake. Faltabasati suratuhu, ikatatiza sura yake. Mwanaelewa? Lakini ikatatiza bisurati lfa'il, kwa vile kufanana sura ya fa'il. Fahatija ila tamyizi ahdihima anil akhari, kukahitajia kupambanua mmoja wao kumpambanua na mwingine. Fahatija, ikahitajia, ila tamyizi ahdima, kumpambanua mmoja wao, anil akhari, awe tofauti na mwingine. Bihaithu, kwa sifa, idha sumia lafdhul filu, litakaposikizwa tamko la fiili, yuadu, litahesabiwa, anna ma badahu fa'il, kwamba kinachukua baada ya fa'il fiili ni fa'il. Bihaithu, kwa sifa, idha sumia, litakaposikiwa siku zote, lafdhul fa'ili, tamko la fa'il, yuadu ma badahu, huhesabiwa kinachokuja baada yake ni nini? Ni fa'il. Yuaddu anna ma badahu fa'il, sawa, au naibu anil fa'il. Sasa ilivyokuwa hivyo, fabaki alfilu ma alfa'il, ikabakia fiili pamoja na fa'il, ala suratihi alasliya, ikaachwa katika sura yake ile ile ya asili. Huyu anayekuja mpa naibul fa'il huyo ndo tukafanya mabadiliko, sawa. Fabaki alfilu, ikabakia fiili ma alfa'il ala suratihi alasliya, juu ya sura yake ya asili ile ile tunayoijua. Lakini waghuyira, pakabadilishwa, manaibihi, waghuyira, ikabadilishwa hiyo fiili, manaibihi, pamoja na nani? Naibul fa'il. Thumma bayana, kisha musanifu akaweka wazi, au buyina itakuwa nzuri, pakawekwa wazi kaifiyatu taghayyiri lfili, namna ya kubadilishwa nini hiyo fiili, bikaulihi. Kwa kusema buyina, kaifia utairufaisha naibul fa'il. Ukisema bayana, kaifia utainasibisha ala almafulia. Thumma bayana, faili nani? Musanifu, mtunzi wa kitabu. Kaifia tataghayiri lfili, akaweka wazi namna ya kubadilishwa hiyo fiili bikaulihi. Hiyo ni njia nini? Mabiniu lilmaalumi. Tukina mabiniu lilmajhuli, thumma buyina kaifiyatu taghayyiri, kisha pakawekwa wazi namna ya huko kubadilisha fiili. Umeelewa? Bikaulihi, kwa kusema kwake. Fa in kana alfilu madhiya, ikiwa fiili ni madhi, dhuma awaluhu, utatiwa dhuma mwanzo wake, wa kusra ma kabla akhirihi, na itatua kasiri harfu iliyo kabla ya mwisho wake. Sawa. Fa in kana alfilu madhiya, ikiwa fiili ni madhi, dhuma awaluhu, utatiwa dhuma mwanzo wake, wa kusra ma kabla akhirihi, na itatua kasiri harfu iliyo kabla mwisho wake. Nahau khulika linsanu dhaifa, khulika linsanu dhaifa. Twaelewana? Lakini wairabu khulika fi'lu madhi mabniyu lima lam yusamma fa'iluhu, wa in shita qulta mabniyu lilmajhuli wa huwa bimaana ma qablahu. Hiyo mabni majhuli ina maana ile ile mabniyu lima yusamma fa'ilu, sawa. Wal insanu mahalu shahid naibul fa'il marfu bi dhammati dhahira. Wa dhaifan halun min al-insan, na dhaifa ni hali ya huyo mwanadamu. Wa in kana alfi'lu mudhari'a, na ikiwa fiili ni mudhari, dhumma awwaluhu, unatiwa dhuma, utatiwa dhuma mwanzo wake, wafutiha ma kabla akhirihi, na itatwa fataa harfu iliyo kabla mwisho wake. Na hau yudhrabu zaidun bidhammi alawwal, yudhrabu zaidun, sawa. Wafatuhu rai, na kutoa fatarehe allati kabla akhirihi. Wa irabuhu yudhrabu fil mudhari mabniyu lima lam yusamma fa'iluhu, wa in shita kulta mabniyu lilmajhul wa huwa bimaana ma qablahu, ina maana ya ilo kabla yake. Zaidu naibul fa'il marfu bidhammati dhahira, sawa. Na anasema wa huwa ala qismain, na kujua mafungu mawili, kuna dhahir wa mudmar, kama takaddama nadhiruhu, kama ilivyotangulia mfano wake, umeelewa, fil fa'il, katika fa'il. Twende. Fadhahiru naha ukaulika dhahir naibul fa'il dhahir, mfano kusema kwako dhuriba, Bidhammi awwalihi wa kasri ra'i allati kabla akhirihi. Wa zaidun idha kunta dhuriba zaidun takulu fi rabi dhuriba fi'lu madhi mabniyu lima lam yusamma fa'iluhu. Sawa. Wa zaidu naibul fa'il marfu' bi dhammati dhahir. Yudhrabu ambao ni mudhari bidhammi awwali wa fatihi ra'i allati kabla akhirihi. Zaidun sawa. Fa idha qulta yudhrabu zaidun, ukisema yudhrabu zaidun takulu fi rabihi yudhrabu fi'lu mudhari'u mabniyu lima lam yusamma fa'iluhu wa zaidun naibul fa'il marfu' bi dhammati dhahira. Wa ukrima amru bi dhammi awwali alfil wa kasri ma kabla akhirihi. Sawa, mwaelewa hiyo rendo kabla mwisho wake. Wa irabuhu ukram fi'lu mudhari ukrima ukrima so ukram ukrima. Sawa, fi'lu mudhari fi'lu madhi fi'lu madhi. Sawa, mabni lima yusamma fa'iluhu. Tumeelewana lakini. Wa amru naibul fa'il marfu' bi dhammati dhahir. Yukramu ndo mudhari. Yukramu amru bi dhammi awwal alfil wa fatihi ra'i na kuitia fatare kabla akhirihi. Wa irabuhu yukramu fil mudhari mabni lima lam yusamma fa'iluhu wa amru naibul fa'il marfu' bi dhammati dhahira. Twende. Wal mudmar, na kuna naibul fa'il ambayo ni dhamiri, naha ukaulika luribitu bi dhammi dhadi wa kasri dai wa dhammi tai lilmutakallimi, kwa mwenye kusema kama vile fa'il. Wa irabuhu dhuriba fi'lu madhi mabniyu lilmajhul wa ta'u dhamiru almutakallim naibul fa'il mabniyun ala dhammi fi mahali rafi. Wa dhuribna, tumepigwa, bidhammi dhadi wa kasri dai lilmutakallim, ya mwenye kusema, wa mahu ghairuhu, akiwa pamoja na mtu mwingine, au almuadhim nafsahu, au mwenye kuitukuza nafsi yake kama vile Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Wa irabu dhuriba fi'lu madhi mabniyu lima lam yusamma fa'iluhu. Sawa. Wa na dhamiru naibun alil fa'il mabni ala sukuni fi mahali rafi. Wa dhuribta bi dhammi dhadi wa kasri rai wa fatihi tai lilmukhatabi almudhakkar, ya mwenye kusemeshwa mwanamume, hii mukhatab. Wa irabuhu dhuriba fi'lu madhi mabni lima lam yusamma fa'iluhu wa ta'u dhamiru almukhatabi naibul fa'il mabniyun ala alfathi fi mahali raf'i. Wa dhuribti, dhuribti mwanamke mmoja, umepigwa mwanamke mmoja, bidhammi dhadi wa kasri rai wa tai, na kasri ya re na te. Sawa. Lilmuannathati almukhatabati, lilmukhatabati almuannathati, ya mwanamke mwenye kusemeshwa, lilmukhatabati almuannathati. Wa irabuhu dhuriba fi'lu madhi mabniyu lima lam yusamma fa'iluhu wa ta'u dhamiru almukhatabati almuannathati, ni dhamiri ya mwenye kusemeshwa mwanamke, naibul fa'il mabniyun ala alkasri fi mahali rafi. Twende. Wadhuribtuma, nyinyi wanaume wawili, bidhammi dhadi wa kasri rai wa dhammi tai lilmuthanna almukhatab, ni ya muthana wawili wenye kusemeshwa wowote wale, dhakaran au muannatha, ni waume walikuwa au ni wanawake. Wairabuhu dhuriba fi'lu madhi mabniu lilmajhul wa ta'u dhamiru almukhatabaini naibul fa'il mabni ala dhammi fi mahali rafi wal mim harfu imadi wal alfu harfun dalun ala tathniya. Wadhuribtum bidhammi dhadi wa kasri rai wa dhammi tai, ndo faili yenyewe, lijam'i dhukuri almukhatabin, ya kundi la wanaume wenye kusemeshwa. Wairabuhu dhuri fi'lu madhi mabni lima lam yusamma fa'iluhu wa ta'u dhamiru almukhatabina, ni dhamiri ya wenye kusemeshwa wanaume, hiyo ndo naibul fa'ili yenyewe yote. Mabniyu ala dhammi fi mahali rafi wal mimu alamatul jam'i, hiyo mimu ni alama ya kundi. Twende. Wadhuribitunna bidhammi dhadi wa kasri rai wa dhammi tai, dhamiru niswa, ni dhamiri ya wanawake, almukhatabatu, wenye kusemeshwa. Wairabuhu dhuriba fi'lu madhi mabniyu lima lam yusamma fa'iluhu wa tau dhamiru niswa almukhatabati naibul fa'il mabniyun ala dhammi fi mahali raf'i wa nunu alamatu jam'i niswa walhasil anna taa fil jamii, kwamba te katika zote hizo ni naibul fa'il, hiyo te yote kwanza dhuribtu ma dhuribtu na dhuribtum zote tuelewana. Lakini Wa matasala bihi, na kile ambacho kinaambatana na te ni hurufu dalu, ni harfu zenye kudulisha ala almaana almurad, juu ya maana yenye kusudiwa, min tathniyati wa jamwi wa tadhkir wa taanithi. Miongoni mwa maana hayo ni tathnia, jamwi na tadhkiri, uume wa taanithi na uke. Tuko pamoja? Waluriba bidhammi dhadi wa kasri wa fatihi lbai lilmudhakari lghaib, ni ya mwanamme aliye mbali. Na haukaulika zaidun dhuriba wa irabuhu zaidun mubtada wa marfuu bidhamma wa dhuriba fi'lu madh mabniyu lilmajhul. Sawa. Naibul fa'il dhamiru mustatirun fihi. Sawa. Wa naibul fa'il dhamiru mustatirun fihi. Sawa. Jawazan takdiruhu hu. Sawa. Wa dhuribat bidhammi dhadi wa kasri rai wa fatihi lbai wa sukuni ta'il lilghaibati, ya mwanamke ambaye yuko mbali, Almuannatha lilghaibati almuannatha. Nao fi nahwi kaulika hindun dhuribat, hindun dhuribat, Hindu amepigwa, hindun dhuribat. Wa irabuhu hindu mubtada wa marfuu bidhamma wa dhuriba fi'lu madhi mabni lilmajhul wa ta'u alamatu ta'nithi wa naibul fa'il hayupo ni dhamiru mustatirun jawaza takdiruhu hiya, ni jawaza. Wadhuriba bidhammi ladi wa kasri rai. Sawa. Wa baada albai alifu, kuna alifu lilmuthana alghaib almudhakkar, hiyo alifu ni ya muthana, wanaume ambao hawapo hapo. Fi kaulika azaidani dhuriba, zaidi wawili wamepigwa hawapo. Wa irabu zaidani mubtada marfu bila alif wa dhuriba fi'lu madhi mabniu lilmajhul wal alifu naibul fa'il mabniu ala sukuni fi mahali rafi. Watakulu fi muthanna alghaib almuannath dhuribata biziyadati ta'i tanith, kwa kuzidi te ya uke. Wadhuribu bidhammi dhadi wa kasri la lijam'i dhukuri, ya kundi la wanaume wengi alghaibina, ambao hawapo wako mbali. Fi nahwi kaulika, katika mfano wa kusema kwako azaiduna dhuribu, kina zaidi wengi wamepigwa. Wairabu azaiduna mubtada wa marfuu bilwawi wadhuriba fi'lu madhi mabni lilmajhul mabni ala fatihi muqaddar mana min dhuhurihi ishtighalu lmahali, kwa kushughulika pale mahali palipokuwa na wao, bidhammatil munasaba, na dhuma ilikuwa ni dhuribau, mwanaelewa. Walwawu dhamiru jam'i dhukur lilghaibina fi mahali raf'i naibu fa'il. Dhuribina bidhammi ladi wa kasri la lijam'i niswa, ni ya kundi la wanawake alghaibati, walio mbali. Fi nahwi kaulika anniswatu dhuribna, wanawake wamepigwa maskini, sijui wamecheza baikoko paka kapigwa, sijui mfanyaje. Wairabuhu anniswatu mubtada marfuu bidhamati dhahir wadhuriba fi'lu madhi mabniyu lilmajhul wanunu dhamiru jam'i niswa naibul fa'il mabniyun ala alfathi fi mahali rafi. Wallahu subhanahu wa ta'ala a'lam, na Mwenyezi Mungu ndio anayejua zaidi. Tusimame hapo. Wallahu waliyu tawfik walhamdulillahi rabbil alamin. Kubwa ni kutwalii jamani, kutwalii kubwa ni kutwalii. Haya masomo bado twarudia rudia, nikiona jambo jipya na mimi natulia, nikiona mambo ni mepesi nenda jamani, ili vitabu vishe muendelee. Vitabu ni vingi vyaja chungu nzima. Tuombeni umri na afya tu.